Mheshimiwa Faruk, maneno tumediscuss na wananchi ni mingi, ni mingi. Tukitoka hapo nitakueleza vile hapa nje naona hali ya anga sio, mvua inataka kunyesha, ndio maana sikutaka kuongea maneno mingi, nikawaeleza kwa Kikisii ndio waweze kuelewa. Ama namna gani? Tumesema Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Si hivyo ndio tumesema? Na ya mwisho katika lugha ya Kiswahili ndio sasa nipeane microphone kwa wenzangu, ni kwamba, na hiyo nazungumza kwa watu ya TV kwa sababu wako hapa, ni kwamba imefika wakati Kenya hii lazima tuambiane ukweli. Tuamue kama tunataka siasa ya maendeleo ama siasa ya mdomo na kutengana. Sisi kutoka hii sehemu we acknowledge ya kwamba Mkisii ako everywhere. Mkisii ako Eldoret, Mkisii ako Thika, Mkisii ako Meru. Hatutaki siasa ya ukabila Kenya hii. Ile siasa ya ati sisi tujitoe kwa Wakenya wengine tuanze ati shikana nyinyi peke yenu. We do not want siasa ya ukabila. And that is why from this region we want to stand firm with where or in the side where all the rest of the Kenyans are. Sisi hatutaki kuambiwa kabila hii shikana pamoja na kabila hii shikana pamoja ndio wadosi waende kugawana kiti, wewe ukue sijui prime minister, wewe ukue deputy sijui nini. Saa hii hawa wananchi wanataka kujua hii barabara ya Nyabigena itaisha lini. Wanataka kujua hii shule itajengwa vizuri namna gani ya Marongo na shule ya Nyabigena. Sio siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya ubaya na siasa ya ukatel. Si namna hiyo. Na sisi hapa nimeambiwa kanisa ya Matangamano nilete Mheshimiwa William Samoei Ruto akuje kuwasalimia. Ama hamjasema namna hiyo? Because there can only be one president at a time. Right now, who is the president? Ukienda kwa mtihani uulizwe nani rais wa Kenya, alafu useme jina ingine, unaanguka interview. So ni nani rais? Yes, niliona wengine wakicomplain wakati tulienda kusalimia William Ruto State House. Wakisema, oh, nyinyi mnaenda State House sijui kupeleka tumbo zenu. Kwani wewe ukiwa hapa kanisani umeacha tumbo nyumbani? Si lazima uende na tumbo yako. Kama ni State House unaenda na tumbo yako, kama ni town unaenda na tumbo yako. Ama number 2, State House ni nyumba ya serikali na iko na occupant mmoja at a time. Wakati huu ni William Ruto. Akitoka next time ni Silvanus Osoro. Unajua inaenda namna hiyo, inaenda namna hiyo, ikienda namna hiyo. Na mimi nikitoka wakati huo kuna mwingine atafanya nini? Ataingia. Kwani mbona mmecheka? Sikai kukuwa rais mimi siku moja. Mimi, let me tell you, nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hapa kwa hii jukwaa nikiwa kijana, nilikiimba imba hapa nilikuwa nasema nitakuwa MP. Watu walikuwa wanacheka. Wakati nilisema natangaza nitakuwa MP, watu walikuwa wanasema huyu ataweza. Hata wenye nilishinda walikuwa wanashtuka. Nakumbuka tukiwa kwa Tallying Center Faruk, nilikuwa nimeketi na opponents wangu wengine. Sasa walikuwa nasikiza kura zikitangazwa 2017. Opponent niketi na yeye aliandika majina ya watu wengine wenye pia tulikuwa tunashindana. Akaandika JJ Ondora, akaandika hao wengine Willis Omoyo, Moreka, Sagero, lakini mimi hakuniandika. So mimi ni others. So majina ikisomwa, kura zikisomwa aandiki zangu kwa sababu anafikiria haziwezi tosha. So kwa hiyo yenye ameandika na yake akaona yeye ndiye ameongoza, lakini mimi kwa sababu mimi hajaandika yangu, sasa anafikiria sijaongoza. Sasa opponent yangu mmoja akapanga, after sasa amepiga hiyo hesabu ameona ni yeye ameongoza. Kapanga, chinjeni mbuzi hapo nyumbani kwa sababu ni kama nimeongoza. Kwa sababu Osoro ni others, hakuna haja niandike. Wakati hii maneno my friend, Mungu akuli omena. Wakati kura zilienda kutangazwa wakasema ni bibi, wale wakasema oh, pengine ni kuiba nini, na mimi sikuwa na kitu. Tukaenda kotini nikashinda, tukapenda Court of Appeal nikashinda. Alafu wakasema sasa 2022 huyu Osoro tutamnyorosha. Wakaanza kupanga machief, askari, kila mtu. Nikienda ku campaign nazimiwa microphone, nikiingia wapi nashikwa, nikawekwa ndani kama mara 5 bure bure. Na ni some of them ni wale mnaniambia sijui oh fuata, na niliwekwa ndani hata wajaomba msamaha.
Kawekwa hapa. Siku nyingine nilishikwa Faruku kutoka stadium nikikuja matanga ya mzee Nyachae, nikabadilishwa Subaru 4, nikazungushwa bure, nikapelekwa Homa Bay, nikatolewa tena kwa sel, nikapelekwa, wakaniacha usiku Keroka police station saa 8 ya usiku wakakuja kunitoa. Nikaona sasa mimi maisha yangu, na ni mbunge wa South Mugirango, maisha yangu imeisha. Wakaniweka kwa gari, sina kiatu moja. Nikamwambia kiatu yangu iko wapi? Tuliacha kwa ile seli ya Homa Bay. Simu yangu iko wapi? Tuliacha kwa ile seli ya Kisii. Sina simu. Wakakuja kutoka Keroka wakaniacha saa 8 ya usiku, wakaniacha Keumbu. Hapo usiku hakuna matatu, sina simu, nimevaa kiatu moja. Alafu hao watu bwana walinitesa. Unajua saa zingine nyinyi hata nyinyi muniachange tu, acha tu nikule. Sasa na ruara na tiganda gere tiga kosori hivyo bwana. Keitata. Gose bwana wapi tokake. So nikahang kwa gari, lori inatoka Nairobi na kuja kubeba ndizi. Ilikuwa inakuja kufuel. Nikahang kama chokora. Anyway, nilikuwa chokora. Sasa sikushtuka. Nikafika nyuma mbunge, nimehang sina kiatu. Kwa baridi saa 8 nikafika Kisii town nikaruka. Kuruka sina njia, nikapanda hata mtu ya pikipiki hawezi ni recognize. Nikaenda nikamwambia nipatie, nimetoka mahali hapa, pesa yangu iko kwa nyumba hapa Nyanchwa, si tuende nikulipe. Akaniambia uko sure? Tukaenda. Kufika huko kwa Nyanchwa kwangu, akasema si hapa ni kwa Osoro. Ndio nikamwambia ndio mimi. Akaniangalia kutoka chini mpaka juu. Akashtuka. Nikaenda nikamtolea pesa nikampea. Yaani alafu akasema sijui oh, nini nini nini. Tena nikaosha watu. Live live asubuhi mapema nikawatwanga kwa kura. Kura mingi sana mpaka ikakuwa ngumu kujipanga. Ono yani umaonte ngabono gaki. Ai nani nkoruga nani cha kuminyoka bwenchire ye kiagera. Ekera nje koruga kuminyokeru nje na kamunukana. Na injo bugimo bwana no munu. Onte inkire bono bono kuno ninkurende ninki bono. Bono nakionte inkire bono. Nakibono onte inkire. Kiagera inche koruga ng'ende gochia sense meriende. Ndachoria abantu kweri kweri. Nyakobwatu bwatu. Nje ntige ntoke gase ngochoria abande kimbwate serikali. Onde tayo kombwata. Tayo kombwata bogima bwere gochia. Na inche narosi inche tata nobware takana. Togonte inti tige ebinto ebi tata yaya tiga. Tiga ndagere tata narwara. Ah narwara tata. Yani ngoso endege no mugambi bwense namubori namosuna. Nayo ore president gose inche nkorota na kinde ga naye endege ime. Ayo maonde ngakarwa ase endege itokwa nene baka America tata. Nkoigururu egari na abasongo. Tata obwansu obo nobuya tiga ntige gaki ntige. Ntige. Ai. Tata tukagenda endege tukagenda twachete o Biden. Tukagenda 40,000 feet above sea level tuikaranze endege ime inche. Babunge twari ngose mbane boka. Alafu president nomurugi oye no ikaranse tabu. Tata endege gete ntanya korora. Totara land ebabu. Ore endege ime lakini ebwate ebabu, ebwate ero nini egetanda nabero asiri in such a setup. By aki endege ria nene ekoro kwe Dreamliner. By the time okoland mwa change die suti. Alafu mwa land chigari chibangire iga. Abantu bagokoigorera egari n'abasongo. Yani nkebori. Yani nje no soro korunya korere bori bori. Paka makongera bakastata White House. Nkarro mugako ori Biden agocha iga agocha iga riria arenge nero ringe president. Kama gwete yani Nyasaye kweli no mu yani Nyasaye no muya. Nyasaye Nyasaye. Ngochi koinyora mwana nakabwatiru nchi koinyora mwana nachandikire ntenga gaki ntige gaki ntige nche gaki ntige nche gaki ntige. Naende buna bono iga gusii bono nchende motwaria gaki mama ntenga karatiga ira na maega gaki gaki ntige gaki gaki ntige. Mwanchige mbero mbero. Umesikia Zaire? Umesikia Donya? Na inu egere nacha nabarora. Onye mutarenge kanisa. Onye ntari kanisa. Reverend. Lakini unajua si tuko kanisani. Sasa mtao kwa bintu bili baona na kitara kolegane kanisa. Kwa hayo machache na mengi, kwa heshima kubwa, simuniruhusu nikaribishe viongozi wengine wawasalimie. Umeturuhusu tuwakaribishe. Ninaanzia Mheshimiwa rafiki yangu muungwana, ananga maneno mingi, pesa tu ndio ako nayo mingi, anaitwa Zaheer Jhanda. Mpigie makofi tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa ndugu yangu Osoro. Na wakwanire mbuya more.